69 Media exclusive update.
Karibu ndani ya 69 Media na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukale, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, zikiwa zimebakia siku kadhaa kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo joto lake hivi sasa linaendelea kupanda mdogo mdogo mpaka siku hiyo ya Jumamosi ya tarehe 19 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba wanaenda kwa sasa kuwakaribisha Young Africans matajiri wa Kariakoo pale. Nazungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Young Africans katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba huenda wakamkosa beki wao kitasa kweli kweli, ambayo kwa hivi sasa ameonekana kufanya vizuri ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia Abdulrazak Hamza ambaye amepata majeraha ya nyama za paja wakati alipokuwa na timu yetu ya taifa ya Tanzania. Abdulrazak Hamza aliweza kuitwa na kocha Morocco kwenda kuisaidia timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika ile michuano ya kutafuta kucheza AFCON 2025, lakini katika mazoezi ya timu ya taifa mchezaji huyo aliweza kuumia na nyama za paja na kupelekea kukaa nje ya uwanja kwa muda mfupi. Mpaka hivi sasa Abdulrazak Hamza taarifa zake bado hazijatolewa ndani ya kikosi cha Simba anaendeleaje, lakini asilimia 50 kwa 50 huenda beki huyo kitasa akaikosa dabi ya Kariakoo. Na inafahamika kwamba tangu mwalimu Fadlu Davids alipompatia nafasi Abdulrazak Hamza kucheza na Che Fondoh Malone amekuwa akifanya vizuri ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, kitendo ambacho kimekuwa na kimewafanya mashabiki wengi wa Simba kuamini kwamba katika eneo lile la nyuma mwalimu Fadlu Davids amepata ukuta uliokuwa mzuri kabisa kati ya Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazak Hamza ambaye amekuwa akifanya kazi zake kiuaminifu zaidi. Lakini mpaka hivi sasa beki huyo bado hajaungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kufanya mazoezi yale ya kwa pamoja kutokana na majeraha hayo ambayo ameyapata ya nyama za paja. Je, nini kitaenda kutokea ama nafasi yake itachukuliwa na nani ndani ya kikosi hicho cha Simba? Na inafahamika kwamba Simba wana beki kitasa kweli kweli, Chamou Karaboue, ambaye mwalimu Fadlu Davids amekuwa akimtumia katika baadhi ya mechi na amekuwa akionyesha kiwango kilichokuwa kizuri tofauti na watu wengine ambavyo waliweza kusema kwamba beki yule ni mzito, lakini pindi inapokuja kutekeleza majukumu yake Chamou Karaboue amekuwa akifanya vizuri. Lakini pia kuna Hussein Kazi, ni beki kitasa kweli kweli, ni beki Mtanzania. Je, mwalimu Fadlu Davids anaweza kuondoka na Chamou Karaboue ama anaweza kumtumia Hussein Kazi akacheza na Che Fondoh Malone? Tusubirie na kuona, kwa sababu Abdulrazak Hamza mpaka hivi sasa taarifa rasmi bado hazijatoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ana asilimia chache kwenda kutumika ndani ya kikosi cha Simba katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Mpaka hivi sasa tunafahamu timu zote hizi mbili zimekuwa zikiendelea na mazoezi kujiandaa katika mchezo huo, licha ya baadhi ya nyota mbalimbali kuitwa katika timu zao za taifa, lakini wachezaji ambao wamebakia ndani ya vikosi vyao wamekuwa wakifanya vizuri na wakiendelea kufanya mazoezi. Ndani ya siku za hivi karibuni tuliweza kushuhudia baadhi ya nyota katika timu zote hizo mbili wamekuwa wakitamba na kutembea kifua mbele kwamba katika kila mchezo ambao wanaenda kukutana kati ya Simba na Yanga watahakikisha kila timu inaweza kuvuna alama tatu muhimu. Katika michezo ya hivi karibuni tuliweza kuona Simba Sport Club wakipoteza mbele ya Young Africans. Je, katika mchezo huo wa siku ya Jumamosi Simba wanaweza kujipapatua na kuweza kupata matokeo mbele ya Young Africans ambao wameonekana hivi sasa kuwa bora kweli kweli ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na mpaka hivi sasa bado Young Africans hawajapoteza hata mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa Simba wao wenyewe mchezo wao wa mwisho waliweza kutoa sare dhidi ya Coastal Union katika dimba lao la nyumbani katika uwanja wa KMC, kitendo ambacho mashabiki wengi wa Simba wanakwambia ni mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo ambao umeweza kumpa picha halisi ya kikosi chake mwalimu Fadlu Davids kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Young Africans ambao wao mpaka hivi sasa bado hawajaruhusu goli lolote na wameshinda katika mechi zao zote za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo wamecheza. Young Africans wamebahatika kupata matokeo. Simba mchezo wao wa mwisho wameondoka na sare. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanakwambia Ule ni mtego kwa Young Africans ambao wanaweza wakaingia kichwa kichwa, wakajua labda golikipa wa Simba ana madhaifu kiasi fulani na labda kikosi cha Simba kitakuwa kinafatiki, lakini kutokana na kikosi chini ya mwalimu Fadlu Davids kuendelea kukifua, basi wana imani kubwa kwamba wataenda kupata matokeo mazuri mbele ya Young Africans. Lakini tuliweza kumsikia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza kwamba wataendelea kuwaheshimu Young Africans kwa sababu wameonekana kuwa bora na wao hawataenda kichwa kichwa, bali maandalizi mazuri ambayo yanafanywa na mwalimu Fadlu Davids watahakikisha wanaweza kupata matokeo mbele ya Young Africans. Lakini ukimsikiliza afisa habari wa Young Africans, hapa namzungumzia Ally Kamwe, yeye mwenyewe anasema kwamba katika dabi hiyo ya Kariakoo wataenda wakiwa hawana pressure yoyote, wataenda kwa kutulia na kutafuta matokeo, na wenyewe wanakwambia katika kila mchezo Young Africans wana force ili mradi waweze kupata alama tatu muhimu. Ukiwatazama mashabiki wa Yanga wanakwambia dabi hiyo wanaenda vizuri, lakini tuliweza kumsikia mchezaji Jonas Mkude, yeye aliweza kuzungumza na kusema kwamba hata kiamshwa usiku wa manane yeye yupo tayari kwa ajili ya kucheza dabi, kwa sababu anaona kama ni mchezo mwingine, anaona kama anacheza na Ndanda ama anacheza na Lipuli, kwa sababu watakuwa wamejiandaa, na yeye ni miongoni mwa wachezaji waliocheza dabi nyingi ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ifahamike Mkude alitoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na alihudumu pale takriban misimu 8 mfululizo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kukutana na dabi nyingi za Kariakoo. Lakini kuna baadhi ya nyota mbalimbali wa kikosi cha Young Africans wanaanza kurejea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kwenda kutumikia timu zao za taifa. Mchezaji kama Clatous Chota Chama na yeye anatarajiwa kuja kujiunga na kikosi chake cha Young Africans akitokea kule kwao Zambia, ambapo aliitwa kwa ajili ya timu yake ya taifa ya Zambia. Yeye naye muda wote kuanzia hivi sasa atarejea ndani ya kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Lakini pia tuliweza kumsikiliza na kumsikia meneja wa timu ya Young Africans, hapa namzungumzia Walter Harrison. Yeye alisema wataanza kuanzia tarehe 17, tarehe 18 wataanza kuwapokea sasa wale wachezaji wao ambao wameenda kuitumikia timu zao za taifa. Na Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo imetoa wachezaji wengi kwa ajili ya timu zao za taifa. Wachezaji takriban 10 wa mataifa tofauti tofauti wameweza kwenda kutumikia timu zao za taifa, na kuanzia leo hii na siku zinazoendelea mpaka tarehe 17, basi kwa mujibu wa Walter Harrison, wachezaji wote wa Young Africans watakuwa wamerejea kambini kule Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wanaenda kukutana sasa na mtani wao wa jadi. Hapa namzungumzia mnyama Simba ambaye yeye anatamba kwamba anaenda kulipa kisasi mbele ya Young Africans. Lakini kwa Young Africans wachezaji wao wenyewe wanakuambia siku hiyo ndani ya dakika 90 ndizo zitakazoamua je, nani anaweza kuondoka na alama zote tatu muhimu kati ya Simba ama Yanga. Tusubirie na kuona, kwa sababu mpira ni mchezo wa dakika 90 na mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kutoa sare. Je, nani anaweza kuondoka na matokeo yoyote? Yoyote yule ambaye atakayejiandaa vizuri katika siku hiyo ya Jumamosi, yoyote anaweza kuondoka na matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa ambalo wenyewe wanakuambia Lupaso hatoki mtu. Je, ni Simba ama ni Yanga? Nani anaweza kuziacha alama tatu muhimu katika mchezo huo? Tusubiri na kuona, muda ndiyo utaamua zaidi. Mwalimu atakayeenda na mbinu nzuri na atakayeenda kumheshimu mwenzie ndiye atakayeweza kuondoka na matokeo katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa na shauku kubwa. Ukiwasikiliza viongozi wa timu zote mbili wanakwambia kwa ajili ya maandalizi timu zao zinajiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo na wamejipanga vizuri nje na ndani ya uwanja, kwa sababu katika dabi mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Nje ya uwanja mambo yanakuwa ni mengi, zile tamaduni zetu zinakuwa zinahusishwa katika dabi, lakini katika swala zima la michezo watu wengi wanakuwa hawaamini katika upande huo, lakini ukiwasikiliza mashabiki wanakwambia wenyewe tayari wameshaanza kuulinda uwanja wao na hakuna mtu yoyote anaweza kwenda kuchezea uwanja siku hiyo ya tarehe 19. Je, Ni nani anaweza kuondoka na alama zote tatu muhimu? Safu bora ya ulinzi itaamua na safu bora ya ushambuliaji itaamua nani aweze kuondoka na matokeo. Lakini asilimia 50 ya beki huyo kitasa wa Simba Abdulrazak Hamza kuukosa mchezo huo, swala zima analo mwalimu Fadlu Davids. Je, ni nani atakayeenda kuanza mbele ya Young Africans ambao wameonekana wana safu nzuri ya ushambuliaji na mchezaji yoyote ndani ya kikosi hicho cha Young Africans anapata matokeo? Tusubiri na kuona, je, mwalimu Fadlu Davids ataipanga vipi kikosi chake cha Simba mbele ya Young Africans. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Rukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Nyuma ya kamera amesimama director Chuda ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda very smooth.
69 Media exclusive update.